Kitu kinachowatesa watu wengi duniani ni mapenzi. Yeyote anayetafuta pesa kwa kasi hutafuta kwa ajili ya kupata mapenzi ya dhati, iwe kwa mke au kwa mume. Na mapenzi yana kitu kinachoitwa wivu. Wivu unaua, wivu unatesa, na wivu ndio uliopelekea tukio hili la kinyama kutokea. Unatoka wapi saizi? Natoka kwa mama. Nimempigia mama, amesema hujaenda kwake. Niambie unatoka wapi? Kwani kila ninapoenda nikwambie? Nimechoka kufuatiliwa. Unasemaje wewe? Kama ulivyosikia. Unasemaje? Kama ulivyosikia. Hivyo ndivyo tulivyompoteza mwanadada Swalha. Alikuwa mfanyabiashara na mpambaji wa harusi aliyekuwa akiishi Buswelu, Ilemile mkoani Mwanza. Alifahamika sana kwa kazi ya urembo na upambaji katika maharusi, jambo lililomfanya awe maarufu kwa watu wengi eneo hilo. Usiku wa tarehe 28 Mei mwaka 2022, taarifa zilieleza kuwa kulikuwa na ugomvi wa kifamilia kati yake na mume wake aitwaye Saidi Oswayo nyumbani kwao Buswelu. Baada ya mabishano hayo, inadaiwa mume wake alitumia bunduki kumpiga risasi Swalha ndani ya nyumba yao. Majirani walidai kusikia milio ya risasi usiku huo, na baada ya muda ndipo ilibainika kuwa Swalha alijeruhiwa vibaya na alifariki kutokana na majeraha kabla ya kupata msaada wa haraka. Mtuhumiwa alitoweka mara moja baada ya tukio. Jeshi la polisi la Mwanza lilianza msako mkubwa kumtafuta. Tukio hilo lilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari Tanzania kutokana na ukatili wake na umaarufu wa marehemu. Baada ya siku kadhaa za msako, mwili wa Saidi Oswayo ulionekana eneo la ufukweni mwa Rock Beach jijini Mwanza. Taarifa nyingi zilidai huenda alijiua baada ya tukio hilo, ingawa polisi waliendelea kuchunguza mazingira ya kifo chake. Mazishi ya mwanadada Swalha yalihudhuriwa na mamia ya watu, ndugu, marafiki na wateja wake na wakazi wa Mwanza. Watu wengi walizungumzia swala kama chanzo ni wivu wa mapenzi, migogoro ya ndoa na ukatili dhidi ya wanawake. Tukio hilo lilibaki kuwa moja kati ya matukio yaliyotikisa sana jamii ya Tanzania mwaka 2022 kutokana na namna ilivyotokea ghafla na kusambaa kwa kasi mitandaoni.